Naingianga nayo. Eh. Hii naingianga nayo hapa ndani. Maybe wewe ndio wa kwanza kuniona akiingia nayo.
Unanitepu.
Mimi cha kudepu.
Unanitepu nipeleke wapi?
Eh, si hata mimi nashindwa kuni.
Tunaangalianga pale kwa nini kwa gate.
Nini hiyo?
Kunanga kitu inafaa kuingia.
Kwani hizi ni pikipiki kwa hapa?
Pikipiki haiendeshangi.
Eh, nakuuliza, si hata sasa hii ni gari.
Unaona ukiingia?
Si gari inaingianga madamu.
Uliza, unaona Unaona ukiingia?
Gari inaingianga hapa ndani. Eh.
Kama unaenda kubeba mzigo, utauliza ruhusa.
Eh. Na hii ni gari, hii iko na miguu nne. Sio pikipiki, hii siwezi sukuma. Sasa hii inasukuma aje? Unajua hiyo ndio swali unanifaa kunijibu. Hii sio pikipiki. Pikipiki ndio nafaa kusukuma. Hii sio, hii ina miguu mbili naweza sukuma. Eh, kumaanisha nisuke chini unisukume. Poa poa. Eh? Kumaanisha nisuke chini ukuwa unanisukuma kutoka nyuma.
Ndio anakuelezea sheria ya soko.
Eh, lakini mimi najua sio ati sijui pikipiki haifai kuingia hapa ndani. Hii sio pikipiki. Eh. Kama naingia kwa gavana ndani.
Iko pale nje.
Iko kitu ilikuwa naenda kuchukua hapa ndani. Ndio maana yake, eh. Iko kitu ilikuwa naenda kuchukua hapa ndani. Eh. Hata ndio naongojea. Ndio naongojea. Na ninajua geti inafungwa by 6. Ndio kama nimeibaki hapa penye naona geti wakifunga nitoke, nibaki nje. Hiyo kitu ndio naongojea hapo.
Unangoja kwa nani?
Eh.
Jana amekuambia sasa.
Eh, mimi najua, sio ati sijui, mimi najua. Lakini gari inaingianga ndani.
Wa wa. Kama kawaida mimi sijawahi chelewa. Mimi ni Engineer Ken Saota mwenyewe Aviator. Wacha tu niwaambie msene iko hapa. Wacha nimeenda nimepitia hapo hapo Athi River soko. Na najua conditions hapo by the way mtu hafai kuingia na pikipiki ndani. Lakini sasa watu wanaingia na magari ndani. Sasa hao masoja wamewekwa hapo county council hapo kwa geti. Wananizuia ati nisiingie ndani. Na hii yangu ni gari bwana. Kwani hao watu ni wa wapi? Umeona hapo tumesumbuana na huyu mama ati yo, unajua aliniambia nisiingie ndani nikaingia ndani. Kwani mimi ni nani? Mimi ni engineer bwana. Niliamua nikaambia huyo mama hakuna mahali naweza nipeleka. Nikaingia na yeye ndani. Sasa vile niliingia na yeye ndani, nikamwambia basi nimekuchukua video. Si mumeona video ndio hii nimemchukua. Sasa akasema ati nione penye naweza peleka hiyo video, hakuna kitu naweza mfanyia. Mnaona aje wa Kenya? Huyu mama tufanye aje? Atoke kwa ofisi, vijana wale wako na mabarua waajiriwe kazi ama tufanye aje bwana? Huyu mama ni mzee bwana. Eh? Kwani gavana tunamchagua alafu tu aweke wamama wazee kwa maofisi na vijana wadogo wako na mabarua wanafaa wafanye kazi. Eh? Ah, sio mzuri bwana. Mimi hiyo kitu imenikasirisha bwana. Mama kama huyu anafaa atoke kwa ofisi, vijana wadogo majenzi waajiriwe kwa hiyo kazi. Eh, mimi kama mimi engineer sijakubali na hiyo kitu. Hebu tupatane na nyinyi comment section hapo chini, mniambie mambo ikoaje. Nyinyi mmefeel poa ama hata nyinyi mmekasirika vile mimi nimekasirika? Huyu mama atolewe kwa ofisi, majenzi waajiriwe kazi bwana. Hao watu wa county, hebu toeni hao wamama wazee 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 wazee, hata vijana hao wazee wazee wanaume watolewe kwa ofisi, majenzi waajiriwe hiyo kazi bwana. Hatuwezi, wamama wazee hawawezi kaa kwa ofisi na majenzi tuko hapo nje tunasumbuka, tunatafuta kazi, hata sisi tujapata kazi. Ah, hii mimi hiyo kitu haijanifurahisha bwana. Ah, haijanifurahisha.